Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar kimeiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi visiwani humo ZEC kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi na sio kwa kushinikizwa kwa namna yoyote ile. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Ali Vuai Ali amesema wito huo unafuatia hatua ya mgombea urais kwa tiketi ya CUF Maalim Seif Sharif Hamad kujitangaza kuwa mshindi katika uchaguzi huo, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria na kitendo ambacho kinaingilia uhuru wa tume, yaani ZEC. Grayson Kakuru anatuarifu zaidi kutoka visiwani Zanzibar.
Tumeliona kwamba sio tukio la kawaida.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Ali Vuai Ali akizungumza na waandishi wa habari hapa visiwani Zanzibar, huku kubwa akieleza lawama zake kwa mgombea urais wa visiwani humo kupitia chama cha wananchi CUF juu ya kutangaza matokeo ya urais.
Mgombea urais wa chama cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad kujitangazia yeye mwenyewe matokeo ya ushindi binafsi kinyume na utaratibu wa sheria ya uchaguzi namba 11 ya mwaka 1984 kifungu cha 42 mabano 5 ambacho kinakataza mtu yeyote kutangaza matokeo isipokuwa tume ya uchaguzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu ni ya amani na watu wake wanapenda amani, lakini vinginevyo sasa hivi hali ingekuwa mbaya sana.
Lakini licha ya hali hiyo kutokemewa na tume visiwani humo, lakini Chama cha Mapinduzi kinataka tume hiyo kufanya kazi zake kuzingatia sheria na taratibu za Zanzibar.
Hii nayo imetupa mshtuko na kujiuliza maswali, kuna nini ambacho mgombea amefanya jambo kubwa linaloweza kuleta machafuko ndani ya nchi na bado hajakemewa au hajaelezwa lolote? Tunaiomba tume ya uchaguzi ifanye kazi zake kwa mujibu wa sheria na katiba, na ifanye kazi zake kwa kujiamini bila ya kumwogopa mtu, kwa sababu imepewa dhamana kwa mujibu wa katiba, imepewa dhamana kwa mujibu wa sheria.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.